Kama utakuwa unakumbuka vizuri kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kuhusiana na DP World, namna ambavyo walikuwa wamechukua bandari ya Dar es Salaam. Sasa wakati mamlaka ya bandari Tanzania TPA ikikabidhi bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni ya DP World, serikali iliangalia namna ya kufanya upanuzi wa bandari hiyo ili kuendana na ongezeko la mizigo inayohudumiwa. Hiyo ni baada ya baadhi ya wamiliki wa migodi kutoka nchi jirani pia kuonyesha nia ya kuanza kutumia bandari ya Dar es Salaam na Kigoma kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao. Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho amesema DP World ilianza kazi Aprili 7 mwaka huu licha ya kuwa TPA inamalizia baadhi ya vitu kabla ya kuachia kila kitu chini ya mwekezaji huyo. Hata hivyo, ameeleza Juni 3, 2024 wakati naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi alipofika bandari ya Dar es Salaam kuangalia namna shughuli mbalimbali zinazofanyika baada ya DP World kuanza utekelezaji, akiambatana na uchunguzi kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC. Oktoba 22 mwaka jana, serikali iliingia makubaliano na DP World kupitia mikakati mitatu iliyosainiwa kwa lengo la kuongeza ufanisi katika bandari hiyo kwa miaka 30. Akizungumza katika ziara hiyo, Mrisho amesema kilichobakia chini ya TPA ni baadhi ya meli ambazo zilikuwa zimesajiliwa katika mifumo ya TPA lazima zihudumie. Shughuli zimeshasimama pamoja na makabidhiano hayo. Changamoto kama wadau fulani walizungumza kuhusu mifumo hiyo, hivyo tunavyosema transition tunaimarisha sana, na hivyo mifumo inayozungumzia ya DP World nadhani baada ya muda tutakaa sawa zaidi. Kazi inaendelea, gati zote zimejaa meli na meli zinahudumiwa. Amesema DP World tayari inafanya kazi maeneo yote isipokuwa kuhudumia meli zilizokuwa zimeingiza katika mifumo ya TPA. Sasa hivi tunachozungumza, kila kitu sasa kinasomeka kwa DP World. Amesema kwa ufanisi unaonekana uhudumiaji wa mizigo umeongezeka mara mbili. Hadi Aprili mwaka huu tayari tulikuwa tumehudumia tani 19.6 milioni ikilinganisha na lengo tulilokuwa tumepewa katika mwaka huu wa fedha la kuhudumia tani zaidi ya milioni 22. Katika kuonyesha namna ufanisi utakavyopatikana, Mrisho amesema tayari DP World imefunga mitambo mbalimbali itakayowezesha kuhudumia mizigo bandarini hapo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi amesema wakati watoa huduma hao wakianza kazi, lengo la serikali ni kuona ufanisi unakuwa kama ilivyokuwa imetarajia. Amesema tayari wapo wamiliki wa migodi kutoka nchi jirani ambao wameonyesha nia ya kutumia bandari ya Dar es Salaam na ile ya Kigoma, jambo ambalo ni fursa. Hivyo serikali inaangalia uwezekano wa kuongeza eneo la bandari ili kuendana na uchukuaji na ukuaji huo. Tunatarajia kupata gati si chini ya 5 kama tukifanikiwa kuongeza zilizo na urefu wa mita 300. Tukiongeza gati, shughuli zetu za bandari zitaimarika na biashara itaongezeka sambamba na mapato ya kikodi. Mkurugenzi wa udhibiti uchumi chini ya shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC na Shomi Sigara amesema huenda ikachukua muda kwa wafanyakazi wa ndani na watumiaji wa bandari kuelewa mifumo hiyo na namna wanavyopaswa kuitumia. Ni vyema wakawekeza nguvu na muda katika kuwekezesha watumiaji wa wafanyakazi kuelewa mifumo na taratibu walizokuja nazo bandarini hapo. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.